Karibu tena mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndo mara yako ya kwanza, nataka nikusihi tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Mapenzi ya bwana mkubwa Diamondplatnumz pamoja na bibi Zuchu kiukweli yanazidi kupamba moto siku hadi siku. Japokuwa kuna maneno mengi ambayo yanamwongelea vibaya bibi Zuchu pamoja na hili penzi kiujumla. Sasa kwa upande wao wameona wasiendelee kusikiliza maneno ya watu, ni bora tu wakaendelea kufocus na mahusiano yao. Sasa kumekuwa na mijadala mengi sana kuhusiana na swala zima la bwana mkubwa Diamondplatnumz, ikisemekana kuwa bibi Zuchu si mke wake halali, lakini tuliweza kuona Mama Dangote kwa upande wake aliweza kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na hichi kitu ambacho kinachoendelea. Yeye binafsi mama huyo aliweza kusema kuwa haitambui ndoa ya bwana mkubwa Diamondplatnumz pamoja na bibie Zuchu, wakati yeye mwenyewe Mama Dangote ndiye ambaye aliweza kutujulisha kwamba Diamondplatnumz ameweza kufunga ndoa na bibie Zuchu. Sasa kwa kauli hizi bwana zimeleta sintofahamu bwana. Kubwa zaidi ni kuhusiana na bibie Zuchu kuweza kumnunulia mume wake Diamondplatnumz cheni ya gharama sana, jambo ambalo watu wengi wametokea kuvutiwa nalo na wengi waliweza kufunguka na kutoa komenti zao tofauti tofauti kuhusiana na huu upendo aliokuwa nao bibie Zuchu kwa mume wake ambaye ni Diamondplatnumz. Wengi wameweza kufunguka na kusema kwamba Diamondplatnumz akimwacha mwanamke huyu hakika tuweza kupata mwanamke mwingine wa staili hii, kwa sababu wanawake wote ambao wanakuwa nao kwenye mahusiano ni wanawake ambao wanaohitaji pesa tu kutoka kwake. Sasa leo hii amepata mwanamke ambaye ni mzuri na anampenda kutoka moyoni. Kwa nini aendelee kumuumiza huyu binti? Na tumeona bibi huyu alikuwa anafanya mambo mengi sana kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz. Tuliweza kuona alimnunulia cheni mara ya kwanza, tuliweza kuona kanunua tena cheni mara ya pili, na hii ni mara ya tatu sasa. Na kwa gharama ya cheni hiyo mwenyewe ameweza kusema ipo siku atakuja kusema kwamba cheni hiyo aliweza kununua kwa kiasi gani, na nakukumbusha kwamba bibie bwana mkubwa Diamondplatnumz aliweza pia naye kumweza kumnunulia bibie cheni ile ambayo cheni unamuona bibie Zuchu anatamba nayo ikiwa kwenye shingo yake imeandikwa Zuchu. Ile ndio cheni ambayo aliweza kumnunulia bwana mkubwa Diamondplatnumz. Sasa kwa hichi kitendo ambacho alichoweza kukifanya bibie Zuchu, kuna mtu mmoja aliweza kuelezea kiundani zaidi. Huyo ni moja kati ya shabiki. Kwa upande wake aliweza kusema kwamba Diamondplatnumz mwenetu unatakiwa kuweza kutulia kwa sababu binti anajitoa sana, lakini wewe huoneshi mapenzi ya dhati hata kidogo kwa binti huyu, kwa sababu wanawake wa namna hivyo sasa hivi wamebaki wachache sana, na ukizingatia wewe una pesa lakini mwanamke bado anaendelea kukujali zaidi na zaidi. Heshimu upendo wa huyu mwanamke bro. Sasa hiyo comment moja kwa moja bibi ya Zuchu bwana aliweza kuilike, it means kwamba ameweza kupendezewa nayo zaidi. Bwana nikusihi tu kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel yetu pendwa hii hapa ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakia siku njema na kazi njema. Tukutane next time. Bye bye.